السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara kukusanyika katika markazi hii na katika nyumba hii tukufu, katika nyumba za Allah, na kuonana na ndugu zetu wengi ambao tulikuwa hatuwajui. Ni jambo kubwa la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuna neema nyingi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara kwa mara tunatakiwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hizo, na kila tunapomshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo neema hizo zinapoendelea kwetu. Kwa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kukusanyika katika nyumba hii, katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia na kupata faida nyingi za elimu yetu hii ya dini. Ndugu zangu Waislamu, nimeambiwa nizungumze tu kuhusu taarifu ya manhaji salaf, ambapo kila mmoja katika nyinyi na hakika kwamba anajua taarifu na maelezo kamili ya manhaji hii, lakini kwa vile ni amri imepangwa katika jadwal, sina budi kutekeleza amri hii, pamoja na kwamba sikupanga kuzungumzia maelezo na taarifu ya manhaji salaf, lakini kwa vile imeshapangwa na kutangazwa, kwa hiyo sina budi kuelezea kwa ufupi tu maelezo kamili ya manhaji salaf. As-salaf lughatan, yaqulu Ibn Mandhur rahimahullah, as-salaf was-salif al-jamaa al-mutaqaddimun, ni kundi lililotangulia, kundi la watu lililotangulia kilugha, ndio hao wanaitwa as-salaf. Abu Saadat Ibn al-Athir rahimahullah yaqul waqila salafu al-insan man taqaddama bil-maut, min abaihi wa dhawi qarabatihi. Salaf wa mtu ni wale waliomtangulia kwa kufa, katika wazee wake waliotangulia na jamaa zake waliotangulia kwa kufa, hao ndiyo salaful insan. Qala walihadha summiya as-sadru al-awwal min at-tabi'in as-salaf as-salih. Kwa hiyo ndiyo maana limeitwa lile sadru al-awwal, asri ya mwanzo katika tabi'in waliotangulia, limeitwa as-salaf as-salih. Hii ni kwa upande wa lugha. Ama kwa istilahi ya maulama as-salaf, yaqulu Sheikh Muhammad Amani al-Jami rahimahullahu ta'ala, عندما نطلق كلمة السلف إنما نعني بها من الناحية الاصطلاحية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الذين حضروا عصره فأخذوا منه هذا الدين مباشرة غضا طريا. الشيخ محمد أمان الجامي رحمه الله anasema kwa upande wa istilahi za maulama, wakati tunapotamka neno la salaf tunakusudia kwa upande wa istilahi ya maulama tunawakusudia masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ambao walihudhuria katika zama zake, walikuwepo katika zama zake, wakaichukua dini hii kwa mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja hali ya kuwa safi. Wameichukua dini hii kwa mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa safi, haina doa lolote katika madoa iliyotiwa dini hii baada ya zile al-usuru, zile asri zile bora. Wameichukua dini hii kwa mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja hali ya kuwa safi. Qala kama yadkhulu fi hadha al-istilahi at-tabi'una lahum alladhina warithu ilmahum qabla an yatula alayhi al-amad. Anasema baada ya hao masahaba pia wanaingia katika istilahi hii wale waliowafuatia masahaba, ambao walirithi elimu ya masahaba kabla ya muda kuwa mrefu. Pia qal walladhina shamilathum shahadatu rasuli sallallahu alaihi wasallam lahum wa thanauhu alaihim biannahum khairun nasi. Anasema pia inawakusanya wale tabi'un ambao wamekusanywa na ushuhuda wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sifa zao kwao kwamba wao ni bora ya watu, haithu yaqulu sallallahu alaihi wasallam khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mtume alivyosema bora ya watu ni watu walio karne yangu, yani masahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha waliowafuatia hao masahaba ndio hao tabi'un. Thumma alladhina yalunahum, kisha waliowafuatia tabi'un ambao ni atba'u tabi'in. Sheikh Muhammad Amani al-Jami rahimahullah anamalizia anasema kama yashmalu listilahu tabi'i tabi'in, kama inavyokusanya istilahi hii wale waliowafuatia hao tabi'in. Hizi ndio alqurunu almufaddala tatu, asru sahaba watabi'in wa atba'i tabi'in. Kwa hiyo inaposema as-salaf as-salih, neno hili linawakusanya masahaba na tabi'un na atba'u tabi'in, sababu ndio waliopata ushuhuda huu na sifa hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Hii ndiyo taarifu ya kifupi ya neno as-salaf. Ama manhaj ni njia na mfumo waliokuwa nao masahaba na hao tabi'un na atba'u tabi'in. Kwa hiyo hii ndiyo maelezo kifupi ya lugha na istilahi ya maulama kuhusu neno as-salaf.
Allajna Daima waliulizwa maulama wa mamlaka, walipoulizwa ma hiya salafiyya wa ma ra'yukum fiha, nini huo usalaf na nini maoni yenu katika huo usalaf? Wakajibu as-salafiyya nisbatun ila salaf, salafiyya ni nisba ya hao as-salaf. Wasalaf hum sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa a'immatu lhuda min ahli alquruni thalathati alula radiyallahu anhum alladhina shahida lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bilkhair. As-salaf ni masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na viongozi wa uongofu katika watu wa zile karne tatu bora radhiyallahu anhum, ambao mtume sallallahu alaihi wasallam amewashuhudilia kwamba ni watu wa kheri, kwa hadithi hii tuliyoisoma, khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Qalu wasalafiyun jamu salafi. Allajna daima wanaendelea kujibu, wasalafiyun jamu salafiyin. Neno salafiyun ni jami ya salafi. Salafi ni mufrad, as-salafiyun ni jami. Nisbatun ila salaf, na hii nayo ni kujinasibisha kwa hao salaf. Waqad taqaddama maanahu, na maana yake yametangulia. Wa humu alladhina saru ala minhaji salaf fi ittiba'i alkitabi wassunna wadda'wati ilayhima wal'amali bihima. Na hawa salafiyun ni wale waliokwenda katika mfumo wa hao watu wema waliopita katika kufuata kitabu na sunna na kufanya da'wa kupitia Qur'ani na sunna na kuutekelezaji yaliyomo wa yaliyomo katika Qur'ani na sunna. Fakanu bidhalika ahla sunnati wal jamaa, wakawa kwa hilo ndio ahlu sunnati wal jamaa. Wayusammauna kadhalika aljamaa walfirqata alnajiya waltaifata almansura walghuraba. Pia hao wanaitwa majina haya, wanaitwa ahlu sunnati wal jamaa, pia wanaitwa aljamaa, wanaitwa alfirqatu najia, wanaitwa altaifatu almansura walghuraba wa ahlu alhadith wa ahlu alathar. Haya yote ni majina wanaitwa hao salafiyun wanaofuata manhaji hii ya Mtume sallam na masahaba wake. Hakuna katika majina haya Ansaru Sunna wala Ansaru Hijra, hakuna katika majina haya. Maulama wametunga vitabu, rasail, wakatunga nyingi, rasaili nyingi kuelezea majina ya hawa as-salafiyun ahlu sunnati wal jamaa. Sijaona mimi Ansaru Sunna, sijaona. Ndugu zangu Waislamu, baada ya maelezo hayo mafupi ya maelezo na taarifu kamili ya as-salaf au manhaji salaf, tuangalie wanasemaje maulama, kibaru ulamai hadhihi al-umma kuhusu as-salafiyya. At-tasammi bis-salafiyya, kujiita salafiyya au salafiyun, hii ni katika uhizbi kama wanavyodai baadhi ya hizbiyun. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Majmuu al-Fatawa yaqul la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf wantasaba ilayhi wa'taza ilayhi bal yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq fa inna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan. Si aibu kwa mwenye kudhihirisha madhehebu haya ya salaf na akajinasibisha nayo, bali ni lazima kumkubalia huyu kwa itifaki ya maulama, kwani madhehebu haya ya salaf Hayawi isipokuwa ni haki, hakuna batil. Mtu akajinasibisha akajidhihirisha na kujiita ana salafi, sio aibu. Maneno ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu'i al-Fatawa. Sheikh Al-Albani rahimahullah alipoulizwa limadha at-tasammi bis-salafiyya ahiya da'watun hizbiyya am taifiyya am madhhabiyya, Sheikh Albani rahimahullah ameulizwa swali hili, kwa nini kujiita hii salafia? Hivi ni dawa ya kihizbi au ni taifia au madhhabia? Kwamba watu wanajinasibisha na madhehebu yao peke yake, wanataasub na madhehebu fulani wakajiita hiyo salafia. Am hiya firqatun jadidatun fil islam, au ni kikundi kipya katika Uislamu? Asadu Sunna Sheikh Al-Albani rahimahullah akijibu swali hili anasema inna kalimata salaf ma'rufatun fi lughati al-arab wa fi lughati ash-shar'. Neno hili salaf linajulikana katika lugha ya Kiarabu, katika lugha ya sheria, ni neno maarufa, kalima maarufa. Qal wama yahummuna huwa bahthuna min an-nahiyati ash-shar'iyya, lakini linalotia umuhimu ni bahthi yetu kwa upande wa kisheria. Je, neno hili lipo katika upande wa kisheria? Lipo neno hili? Qala faqad sahha 'ani an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu qala fi maradhi mautihi lis-sayyidati Fatima radhiyallahu anha fattaqillaha wasbiri fa innahu ni'ma salafu ana laki. Sheikh Albani akitolea dalili upande wa kisheria neno hili salaf, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii katika Sahihi Muslim, imesihi hadithi sahihi kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alisema kumwambia binti yake Mama Fatima radhiyallahu anha wakati wa maradhi ya kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia binti yake maneno haya, akamwambia fattaqillaha wasbiri fa innahu ni'ma salafu ana laki, mche Allah na usubiri, kwani bora ya wenye kukutangulia ni mimi kwako. Kalima amelitamka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hadithi hii ina kisa. Hadithi hii ina kisa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alionekana akimnong'oneza binti yake huyu Fatima radhiyallahu anha. Akamnong'oneza mara ya mwanzo. Baada ya kumnong'oneza akalia, binti yake Fatima akalia. Alipomuona analia sana, akamnong'oneza tena, akafurahika binti yake. Mama Aisha radhiallahu anha aliona tukio lile pale pale. Baada ya kuondoka Mtume akamwambia Mama Fatima na kumuuliza, mbona Mtume baba yako alikunong'oneza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza ulilia halafu ukafurahika? Mama Fatima radhiallahu anha hakumwambia kwa sababu ile ilikuwa ni siri. Mtume yuko hai, hakumwambia kwa sababu kama angekuwa Mtume anataka Mama Aisha ajue, angesema kwa nguvu ili Mama Aisha asikie, lakini kwa vile alimwambia kwa siri, Mama Fatima radhiallahu anha hakumwambia Mama Aisha mpaka Mtume alipofariki. Baada ya Mtume kufariki, Mama Aisha radhiallahu anha akamkumbusha tena Mama Fatima, haya, niambie, Mtume alikunongoneza ukalia, kisha akakunongoneza tena ukafurahika, nini? Fatima radhiallahu anha akamwambia, ile mara ya kwanza aliponinong'oneza aliniambia kwamba umri wangu unakaribia kufa, haya maradhi nilionayo haya ndiyo umri wangu unamalizika. Pale nikalia. Nilipolia ndio Mtume akanambia, fattaqillaha wasbiri fa innahu ni'ma salaf ana lak, mche Allah nasubiri, kwani bora yenye kutangulia ni mimi, mimi nitakutangulia kufa.
Ndio uliponiona nikalia. Baada ya kulia Mtume alinong'oneza tena. Haya, alipokunong'oneza mbona ulifurahi? Alikwambia nini? Aliniambia, wewe kwani huridhii kwamba wewe ni sayyidatu nisai ahli aljanna? Hufurahi wewe kuwa ndio sayyidatu nisai ahli aljanna, utakuwa wewe Fatima? Pale nikafurahika. Kwa hiyo mahallu shahid ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia binti yake, fa innahu ni'ma salaf ana laki. Na Sheikh Albani rahimahullah akielezea kwamba kalimatu salaf ni kalima shar'iyya nataka biha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikh Albani rahimahullah anaendelea kujibu swali lile, qala ويكثر استعمال العلماء لكلمة السلف, maulama wanakithirisha kutumia neno salaf. Wa hadha aktharu min an yuadda wa yuhsa, hii ni sana kuhesabiwa, wanatumia sana neno hili salaf maulama. Qal wa hasbuna mithalan wahidan wa huwa ma yahtajuna bihi fi muharabati albid'a, unatutosha mfano mmoja ambao wanaotumia maulama na kutolea hoja katika kupiga vita uzushi. Wanasemaje maulama? Wanasema wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Maulama wanatumia sana wa kullu khairin fi ibtida'i man salaf, kila khairi inapatikana kwa kuwafuata hao as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, na kila shari hupatikana kwa kufuata hawa waliokuja nyuma. Thumma qala rahimahullah Sheikh Al-Albani anasema kuna wale mudda'i ilm, kuna wale wanaodai ilmu, man yunkiru hadhihi nisba, wanaokanusha na kuikana nisba hii. Kuna watu wanadai kwamba wana ilmu, wanaikana nisba hii, zaiman alla asla laha, hali ya kuwa wanadai kwamba haina asli nisba hii. Fayaqul, wanadai yaqulun la yajuzu lilmuslimi an yaqula ana salafiyun. Wanasema hao wanaodai ilmu wanasema kwamba haifai muislamu kusema mimi ni salafi, haifai. Qala Sheikh wa kaannahu yaqulu la yajuzu lilmuslim an yaqula ana muttabi'un lissalafi salih fima kanu alayhi min aqidatin wa ibadatin wa sulukin. Kama kwamba watu hao wanasema kwamba haifai muislamu kusema kwamba mimi nawafuata salafu saleh katika ile hali waliokuwa nayo, ile manhaji waliokuwa nayo, na wafuata katika itikadi, na wafuata katika tabia zao, na wafuata katika ibada zao. Huyu anayesema haifai kusema ana salafii ni kwamba ana maana hii kwamba haifai kusema mimi nawafuata salaf katika masala ya ibada, katika masala ya manhaj, katika masala ya akhlaq, katika masala ya muamalat. Ana maana hiyo. Asema Sheikh Albani, la shakka anna mithla hadha al-inkar law kana ya'nihi yalzamu minhu at-tabarru'u min al-islam alladhi kana alayhi salafuna salih wa ala ra'sihim an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema hapana shaka kwamba mfano wa kukana huku, lau anakuwa alikuwa akikusudia hivyo, italazim kuepukana na Uislamu waliokuwa nao hao watu wema wetu waliopita, na wa mwanzo wao mkubwa wao ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ana maana hiyo, kwani hawa masahaba hawa as-salafu saleh wamepata wapi manhaji hii? Wameipata wapi? Na kuulizeni nyinyi, masahaba hawa as-salafu saleh manhaji hii wameipata wapi? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibada hizi wamezipata wapi? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhlaqi walizokuwa nazo wamezipata wapi? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo Uislamu wote wameuchukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa unaposema kwamba usijinasibishe nao, ina maana wewe usifuate, usiwafuate as-salafu salih katika Uislamu waliouchukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo maana ya wanaokana nisba hii ya ana salafiyun. Kuna siku moja nilikuwa Dar es Salaam, nakatisha kidogo. Kuna siku moja nilikuwa Dar es Salaam kule, nikapewa muhadhara katika mmoja katika misikiti ya salafiyin. Sasa nikaeleza maswala haya, wala ilikuwa si muhadhara wala ilikuwa si wa manhaj ya salafu, ilikuwa nikielezea nadhani adab au akhlaq. Sasa katika maswali yalivyokuja nikajibu hivi kwamba mtu akiulizwa wewe ni Muislamu, usema ana muslimun salafi, ajibu hivyo. Shekhe mmoja mkubwa sana baada ya muhadhara taaliki ni kwamba hiyo alivyosema bwana, hiyo hapana. Hiyo aliyosema hiyo hapana hiyo. Sasa ukisema ana muslim, mashia pia si wadai Waislamu, mapagani. Unaona, kila watu wadai mimi ni Muislamu. Sasa ukisema ana muslimun salafi, unafuata Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uliochukuliwa na masahaba, unajinasibisha na salafu salih, wa ala rasihim nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idhan haifai kukana nisba hii. Muislamu haifai kukana nisba hii ya ana salafiyun wa nahnu salafiyun, haifai Muislamu kuikana. Manake akikana ataukana Uislamu aliokuja nao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikh Albani akaitaja hadithi ile ile tuliyoisoma fi Sahihi Muslim, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah naye aliulizwa, akaulizwa fi man tasamma bisalafi wal athar, kwa yule anayejinasibisha akisema ana salafi ana athari, je, inafaa au hii ni tazkia, ni kujisafisha, kwamba ukijiita ana salafi unajitakasa? Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah faajaba idha kana sadiqan annahu salafiyun au athariyun la ba's, akiwa ni mkweli kwamba yeye ni salafi au ni athari, sio vibaya. Akiwa ni mkweli sio vibaya kusema ana salafi, lakini akiwa ni mkweli, sio mrongo kama Barahiani. Akiwa ni mkweli, maanake Barahiani sasa hivi ndio wasema sisi manhaji yetu ni kuwafuata salafu saleh kwa ufahamu, kufuata Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa watu wema waliopita. Mrongo tangu lini? Mrongo. Au salafu saleh walikuwa wakumwezi na kumtukuza Ibn Sina. Salafu saleh walikuwa na uhizbia ulionao na uadui kwa salafia. Kwa hiyo mtu akiwa anasema kweli kwamba yeye ni salafi athari, sio vibaya. Mithla ma kana salaf yaqul fulanun salafiyun fulanun athariyun. Tazkiya la budda minha tazkiyatun wajiba. Jawabu la Sheikh Ibn Baz rahimahullah, tazkiya la budda minha tazkiyatun wajiba. Hii ni tazkia ambayo hakuna budi nayo, ni tazkia ya lazima. Mahizbi eti wakipinga nisba hii wanatoa aya Allah, fala tuzakku anfusakum, msizitakase nafsi zenu. Haya, huyu mwanachuoni Sheikh bin Baz rahimahullah asema hii ni tazkia wajiba, tazkia la budda minha. Kwani haijui aya hii?
Kwa hiyo kusema ana salafiyun ni tazkia la budda minha, kila mmoja katika sisi ajinasibishe, wala hakuna ubaya. Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah yeye anasema fa ahlu sunnati wal jamaa humu salafu mu'taqadan hatta al-mutaakhir ila yawm al-qiyamah idha kana ala tariqi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi fa innahu salafiyun. Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah asema ahlus sunna wal jamaa ndio salaf kiitikadi mpaka waliokuja nyuma, mpaka siku ya kiyama. Akiwa mtu katika njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake, huyo ndio salafi. Haya, tazkia iko wapi? Tazkia wajiba la budda minha. Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala qala was-salaf ومن سار على نهجهم ما زالوا يميزون أتباع السنة عن غيرهم من المبتدعة. السلف الصالح, watu wema waliopita na wale waliokwenda katika njia yao bado wanaendelea kuwapambanua wafuasi wa sunna kuliko wengineo katika mubtadia. Wasalaf waman sara ala nahjihim ma zalu yumayizuna atba'a sunna an ghairihim min almubtadi'a walfiraqi dhalla, bado wanawapambanua nani watu wa sunna na nani wasiokuwa watu wa sunna katika wazushi na vikundi vilivyopotea. Lazima tamayuz, lazima tamayuz. Naam. Qala wayusammunahum ahla sunnati wal jamaa wa atba'a salaf, wanawaita hao ni ahlu sunna wal jamaa na ndio wafuasi wa salaf. Wa muallafatuhum mamlu'atun bidhalik haythu yarudduna ala alfiraq almukhalifa li ahli sunna wa atba'i salaf. Vitabu vyao vimejazwa jambo hilo na wanawarudi vikundi hivi vilivyopotea vinavyokhalif ahlu sunna wal jamaa na kuwakhalif wafuasi wa sunna. Hawa ni kibaru ulamai umma, wote wanathibitisha nisba hii ya salafi, wote wanathibitisha, hakuna hata mwanachuoni mmoja aliyepinga nisba hii. Ndugu zangu Waislamu, kila aliyetunga kitabu iwe ni risala, kila aliyetunga risala kuelezea manhaji salaf anaelezea wajibu wa kufuata manhaji salaf, wajibu, ulazima wa kufuata manhaji salaf. Kila aliyetunga kitabu lazima ameweka unwani katika kitabu chake, risala yake, wujubu ittibai manhaji salaf. Sheikh Abdullah al-Bukhari katika Ma hiya Salafia ameweka hivyo, Ibn Qutayba, Ibn al-Qayyim, kila mmoja katika hao, kila aliyetunga wujubu ittibai manhaji salaf, wajibu, ulazima, si jambo la khiari, sio jambo la khiari kwamba nifuate au nisifuate, sio jambo la khiari, ni jambo la lazima. Tumesomewa aya hapa ya suratu Nisa, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kwa hiyo si jambo la khiari hili, ni jambo imma aljanna wa imma an-nar. Ima ufuate manhaji salaf uende peponi, au ufuate isiyo kwa manhaji salaf uende motoni. Kwa aya hii, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, atakaye muasi mtume baada ya kumbainikia uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, akafuata isiyokuwa njia ya hawa waumini as-salafu salih, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira, tutamlekeza huko huko alikoelekea na tutamtia katika jahannam. Jahannam ni mbaya marejeo yake, kuonesha kwamba ni lazima kufuata manhaji salaf, ni lazima. Dalili, Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Na wale waliotangulia wa mwanzo ambao ni muhajirin na ansar, na waliowafuatia hao kwa wema, walladhina tabauhum biihsan, na waliowafuatia hao kwa wema, radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia na wao wamemridhia Allah, na Allah amewaandalia mabustani ambayo hupita chini yake mito, hali ya kuwa ni wenye kudumu humo milele. Huko ndiko kufuzu kukubwa. Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake Tafsirul Qur'an al-Azim akifasiri aya hii yaqul yukhbiru ta'ala an ridahu 'ani as-sabiqin min al-muhajirin wal-ansar wat-tabi'in lahum biihsan. Allah anaelezea kwamba amewaridhia hao waliotangulia ambao ni muhajirin na ansar na wenye kuwafuatia hao kwa ihsan. Ja'alana Allahu wa iyyakum min at-tabi'in lahum biihsan. Allah amewaridhia hao na wao wamemridhia kwa vile amewaandalia pepo za neema na starehe za kudumu. Al-Allama Sa'di rahimahullah akifasiri aya hii hapa, walladhina tabauhum biihsan, qal bil'tiqadat wal aqwal wal a'mal fahaulai humul ladhina salimu min adh-dhammi wa hasala lahum nihayatu al-madhi wa a'zamu al-karamati min Allah. Hawa waliofuata salafu saleh kwa itikadi na maneno na vitendo, wakawafuata kwa ibada zao walizozichukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ndio watakaosalimika na kashfa, na hawa ndio watapata mwisho mzuri, sifa nzuri na a'dhamul karamati min Allah. Tafsiri za maulama wanavyofasiri walladhina tabauhum biihsan, waliowafuata masahaba hao wa salafu saleh kwa wema ila yaumil qiyama. Hapa ndipo wanaochukua maulama kwamba ni lazima kuwafuata salafu saleh, ni lazima, kwa sababu usipowafuata hutoingia katika walladhina tabauhum biihsan. Dalili nyingine, qala ta'ala fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Wakikataa, wakiamini kama mlivyoamini nyinyi, hao ndio watapata hidayah. Lakini wakikataa, fa innama hum fi shiqaq, wao katika shiqaq, katika uasi, fasayakfikahumullah, Allah atakutosheleza nao, na yeye ni mwenye kusikia, yeye ni mjuzi. Yaqulu ulamau tafsir falayatu tashmalu alyahuda wakadhalika mutaakhiri hadhihi al-umma. Aya hii inawakusanya Mayahudi, imekusudiwa Mayahudi. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi, wakiamini hawa Mayahudi kama mlivyoamini nyinyi masahaba. Sasa aya inawakusanya hawa Mayahudi, lakini pia inakusanya umma mzima huu waliokuja nyuma. Wanasema maulama, wakadhalika mutaakhiri hadhihi al-umma lianna al-ibrata biumumi al-lafzi la bikhususi as-sabab kama huwa ma'lumun inda ulamai al-usuli wat-tafsir. Mazingatio ni kwa kuenea lafzi la aya, sio kuhusu sababu yenyewe kwamba ni wale peke yao, bali ni umma mzima unaingia. Watu wakiamini kama walivyoamini masahaba, ndipo wamepata hidayah kamili. Hapa ndio pana ulazima wa kuwafuata hao salafu saleh. Qala fa innahu yajibu alayhim an yattabi'u ma kana alayhim al-awailu min as-sahaba fi tamassukihim bikitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam Hatta yahsula lahumul hidayah. Lazima kufuata lile manhaj waliokuwa nayo hao masahaba wa mwanzo katika kushikia maneno kwao na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallam, ili wapate hidayah hiyo. Dalili nyingine, qauluhu ta'ala, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Sema hii ndiyo njia yangu nailingania kwa Allah ala basira, kwa ujuzi kamili, mimi na wenye kunifuata. Wa subhanallah, kutakasika kwa Allah na kila upungufu, na mimi sikuwa katika washirikina. Ibn Qayyim rahimahullah yaqul fa akhbara subhanahu wa ta'ala anna man ittaba'a ar-rasul sallallahu alayhi wasallam yad'u ila Allah wa man da'a ila Allah ala basira wajaba ittiba'uhu. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kwamba mwenye kumfuata Mtume sallam ni kwamba analingania kwa Allah. Anayelingania kwa Allah ala basira, kwa ujuzi kamili, ni lazima kumfuata. Na masahaba daau ila Allah, wamelingania kwa Allah ala basira, kwa hiyo wajaba ittiba'uhum, ni lazima kuwafuata. Lianna man daa ila Allah ala basira faqad daa ila alhaqi aliman bihi. Mwenye kulingania kwa Allah ala basira, huyu amelingania kwenye haki na anaijua haki, kwa hiyo lazima kuwafuata. Fasahaba radhiyallahu anhum qad ittaba'u ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fayajibu ittiba'uhum, kwa hiyo lazima kuwafuata masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Hizi ni baadhi ya aya ambazo maulama wanazitolea dalili ulazima wa kufuata hao salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Al-Irbad ibn Sariya al-mashhur, wa fihi fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin 'allu 'alayha bin nawajid, jilazimisheni kufuata sunna zangu na sunna za makhalifa waongofu wenye kuongozwa, ziumeni kwa meno ya mwisho. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla bid'atin dalala, tahadharini na mambo yenye kuzushwa, kwani kila uzushi ni upotevu. Alhadith. Ibn al-Qayyim rahimahullah akifasiri hadithi hii yaqul faqarana sunnata khulafaihi bisunnatihi, Mtume amekutanisha sunna zake na sunna za makhalifa wake. Wa amara bittibaiha kama amara bittibai sunnatihi, Mtume akaamrisha kuzifuata sunna za makhalifa kama alivyoamrisha kufuata sunna zake. Kama tunavyofuata sunna za Mtume sallam, pia tufuate sunna za makhalifa wake, sababu wamechukua wapi? Wamezichukua kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala wa balagha fil amri biha hatta amara bi an yu'adha alayha bin nawajib. Mtume akazidisha katika kuamrisha jambo hilo mpaka akaamrisha ziumwe kwa meno ya nyuma. Wa hadha yatanawalu ma aftau bihi wasannauhu lilumma, hii inakusanya yote fatwa zao masahaba lazima kuzifuata, walioyaweka masahaba lazima kuyafuata. Ibn Qudama fi Dhammi Tawil, katika risala yake Dhammu Tawil, qala fa amara bitamassuki bisunnati khulafaihi kama amara bitamassuki bisunnatihi, Mtume ameamrisha zishikamanwe, zishikwe, zikitekelezwe sunna zake kama alivyoamrishwa pia zitekelezwe sunna za makhalifa wake. Wa akhbara anna almuhdathati bid'a wa dhalal, akaelezea kwamba mambo ya uzushi ni uzushi na ni upotevu. Wa huwa ma lam yuttaba fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Upotevu ni ule ambao hajafuatwa Mtume sallam wala hawajafuatwa masahaba wake ridwanullahi ta'ala alayhim. Hayo ndiyo mambo ya bid'a. Alimamu al-Auza'i rahimahullah, naye maneno yake ya kufuata as-salafu salih, yaqul: alayka biathari salaf wa in rafadhaka an-nasu wa iyyaka wa araa ar-rijal wa in zakhrafu laka al-qawl fa inna al-amra yanjali hina yanjali wa anta minhu ala tariqin mustaqim. Jilazimishe kufuata athari za hao watu wema waliopita, hata watu wakikutupilia mbali, hata jamaa zako wasipokufuata, wewe jilazimishe kufuata athari salaf, hawakudhuru lolote jamaa zako. Na tahadhari na maoni ya watu, hata wakikupambia maneno yao, hata wakiwa na maneno mazuri, wachana nao, kwani jambo litafunuka, litakuwa wazi, na wewe uko katika njia iliyonyooka, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema mwenyewe Allah subhanahu wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Hii ndiyo njia yangu, ifuateni, msifuate njia nyingine zikakufarikisheni na njia yangu hii. Tunasoma suratul Fatiha tukiswali, tunasoma suratul Fatiha nje ya sala, tunasoma suratul Fatiha, ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Hii ni njia gani? Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale waliowaneemesha. Kina nani? As-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Hawa mahizbi wakisoma Fatiha hawaelewi nini hii ni dua adhim, hawaielewi. Labda tuongoze njia iliyonyooka. Njia ya nani? Muhammad Surur. Njia ya nani? Sayyid Qutb. Njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, njia ya wale walioneemesha kina nani? Waman yuti' Allah war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hawa ndio walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah mara kwa mara atuongoze njia yao. Mahizbi mko wapi? Subhanallah. Sasa wasoma Fatiha wasoma vipi hao mahizbi? Alimamu Ahmad rahimahullah yaqul usulu sunnati indana. Unajua, niacheni niwataje, niwacheni niwataje hao, mfahamu? Niwacheni niwataje hawa, ni zaidi ya masufi sasa hivi. Hakuna sufi aliyeandika risala ya kuradi salafia, hakuna sufi katika hizi nchi zetu hizi, hakuna sufi hathubutu. Huyu hizbi mkubwa anaandika risala, ar-risala sauda, ya kupinga salafia. Nyinyi mnaona jambo dogo hili, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo niwacheni niwataje, niwacheni niwataje, ni maadui wa da'wa salafia. Hawa si ansaru sunna, hawa ni aadau sunna, si ansaru sunna. Naam, hawa maulama wote hawa, maulama wote hawa, ye wote hawa hawataki. Hawa maulama wote hawa wamefanya da'wa salafia, wote hawa hawataki. Anasema hii ni da'wa salafia jadida. Huu ni mnaona hii mtu mdogo huyo, ni mtu hatari sana, ni adui mkubwa wa da'wa salafia katika hizi nchi zetu. Huu ni adui mkubwa na mrongo, si ndio maana akawa adui mrongo. Kile kitabu kina urongo mwingi, Ar-Risala Sauda kile kina urongo mwingi.
Katika urongo uliopo anasema eti salafiyun wamembadiisha Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badr hafidhahullah ta'ala. Nani katika watu wa sunna salafiyun waliosema kwamba Sheikh Abdul Muhsin ni mubtadi? Nani ameandika maneno hayo? Ndio nasema kwamba ni wacheni ni waseme hawa mahizbi. Al-Imam Ahmad rahimahullah yaqul usulu sunnati indana التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم وترك البدع وكل بدعة ضلالة. Misingi ya sunna kwetu ni kushikamana na vile walivyokuwa manhaji waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwafuata, ndio misingi ya sunna, na kuwafuata na kuacha uzushi, na kila uzushi ni upotevu. Barahiani ana uzushi mwingi, Abul Fadhl atausema, yeye amjua zaidi kuliko mimi. Ana uzushi mwingi, uzushi wa vitambulisho, unaelewa? Uzushi wa vitambulisho, ID za Ansar Sunna zipo, waendelea uzushi ule. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno ya maulama wa umma, wengine mpaka sasa wako hai wakithibitisha na wakifanya dawa hii salafia. Wote wamefanya dawa hii na kuhimiza watu wafanye dawa salafia, ndiyo dawa ya haki kuliko dawa nyingine za batili. Unapopambanisha baina dawa salafia na dawa nyingine, utaona batili zao za wazi. Na usipofuata dawa salafia ukafuata mrengo mwingine wa dawa nyingine, utapotea lazima, kwa aya hizi za Allah subhanahu wa ta'ala tulizosoma. Ngoja nieleze mukarana mfupi tu baina hadhihi da'awat, mukarana mfupi baina da'wa salafia na da'wa hizi za batil. Da'wa zilizoenea katika nchi zetu ni da'wa al-ikhwania, da'wa tablighia. Hizi ndio zilizoenea sana katika nchi zetu. Sasa hebu tupambanishe mukarana baina hadhihi da'wat kwa ufupi tu. Ad-da'wa salafia ni da'watun ila alkitabi was-sunna wa ila ma kana alayhi salafu hadhihi al-umma. Da'wa salafia ni ulinganizi wa Qur'ani na Sunna na vile manhaji waliokuwa nayo hawa as-salafu salih kufuatia ufahamu wao. Fahiya da'watun ila manhajin ma'sum, hii ni dawa ya manhaj iliyohifadhiwa, manhaj isiyo na makosa. Wa huwa manhaju salafi salih min as-sahaba wat-tabi'in wa atba'i at-tabi'in ahli al-qurun al-mufaddala. Hii ndiyo da'wa salafia. Ad-da'wa al-ikhwaniyya hii ni da'watun ila ashkhas, ni ulinganizi wa watu. Hii dawa al-ikhwania tunsabu ila Hasan al-Banna Sufi, inanasibishwa kwa Hasan al-Banna Sufi. Kwa hiyo hii ni dawa muhdatha, haijafika hata miaka 100 dawa hii. Haya, dawa hii dawa al-ikhwania hata karne moja haijafika. Angalia dawa salafia ina karne ngapi? Mwaka huu mwaka 1443, karne 14 yenda kwenye hii, haijafika hata karne moja. Kwa hiyo dawa al-ikhwania ni dawa muhdatha, dawa ya kibidaa moja kwa moja, na ndio walivyo ama ikhwani wote ni mubtadia wote. Ad-da'wa tablighiyya kadhalik da'watun ila ashkhas, hailinganii kwenye kitabu na sunna ala fahmi salafi umma, la, da'watun ila ashkhas, fahiya tunsabu ila Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi, ndio anasibishiwa dawa hii.
Ndio mwanzilishi. Kwa hiyo wanaofanya dawa hii wanajiweka karibu na huyu Muhammad Ilyas. Hii pia haijafika hata karne moja, pia haijafika hata karne moja dawa hii, dawa tablighia. Huo ni upande mmoja. Upande wa pili, mukarana wa dawa salafia na dawa hizi. Ad-da'wa salafia ni dawa ya ahli sunna wenye kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yataqaddamuna ala sunna au la yuqaddimuna ala sunna ay ra'yin kainan man kan, hawatangulizi kuliko sunna za Mtume sallam rai yoyote vyovyote alivyo, wanamtanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vitabu vyao Ahlus Sunna ni vishahidi kwa hili. As-sunnatu lil-Khallal, as-sunnatu li Abdullah ibn Ahmad, as-sunnatu li Ibn Abi Asim, zote zinaelezea hilo kwamba Ahlus Sunna wanamtanguliza Allah na mtume wake wasallam, hawatangulizi rai ya mwingine zaidi ya hawa, kwa aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ya mwanzo wa suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Msitangulize. Lakini da'wa tablighia, da'wa ikhwania, zote zinatanguliza rai za hawa kina Hasan al-Banna na kina huyu Muhammad Ilyas. Upande mwingine, muasisi wa da'wa salafia man? Allah subhanahu wa ta'ala aliyeteremsha aya hizi tulizozisoma. Muasisi wa da'wa al-ikhwaniyya, Ikhwan Muslimun, muasisi wake nani? Hasan al-Banna. Muasisi wa da'wa tablighia nani? Muhammad Ilyas. Sasa wapi na wapi? Allah subhanahu wa ta'ala ndio muasisi wa da'wa hii, kiongozi wake ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wafuasi wake masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na tabi'un na atba'u tabi'in. Hii utaipambanisha na hawa wazushi masufi kina Hasan al-Banna. Hii ni mukarana baina hadhihi ad-da'awat. Ad-da'wa salafia, njia nyingine, dawa hii ndiyo hawa ahlus sunna, hawa salafiyun ndiyo alfirqatu najia insha Allah. Limadha? Wadhalika liannaha najat fi dunya baina alwuqu'i fi albid'a walmuhdathat, watanju fi alakhirah insha Allah min adhabi Allah lisidqi ittiba'iha lirrasul sallallahu alayhi wasallam. الدعوة السلفية أهل السنة والجماعة hawa ndio alfirqatu najia insha Allah taala, kwa sababu kundi hili limesalimika hapa duniani na kuingia katika uzushi, na insha Allah litasalimika huko akhira na adhabu ya Allah kwa sababu ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ad-da'wa al-ikhwaniyya hii inazingatiwa ni katika al-firaq ad-dalla المخالفة لما كان عليه الرسول صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام. كذلك الدعوة التبليغية ni hivyo hivyo kama da'wa al-ikhwaniyya. Zote da'wa hizi zimekhalifu yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake katika miongozo na katika manhaj. Ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu salafiyun, da'wa hii mubaraka ina mashekhe, ina walinganizi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika walinganizi wa da'wa hii ila almamat.
Ad-da'wa salafia mubaraka ni da'wa iliyolinganiwa na maulama baada ya kulinganiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akawahimiza Waislamu wafuate manhaji hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza jambo hilo, masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim na tabi'un na atba'u tabi'in wengineo, mpaka ikafikia kwa maulama wetu wa umma huu, mpaka ikafikia kwa mashekhe na kwa maduat. Hii ni dawa mubaraka, ni dawa ya haki. Msibabaishwe na mahizbi kuitia doa dawa hii na kuwatia doa walinganizi wa dawa hii, msibabaishwe. Sasa hivi kuna mbinu walizokuwa wakizifanya watu wa kijahilia. Mahizbi sasa hivi wanafuata mbinu zile za kashfa kwa maduati wa dawa hii, wanawatia madoa maduati wa dawa hii. Hizi ni mbinu walizokuwa nazo watu wa kijahilia, walikuwa wakimtia nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia mitume wengine wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hizi ni mbinu walitumia watu wa mwanzo wa kijahilia, walitumia mbinu hizo. Sasa hivi hawa mahizbi wanatumia mbinu hizo. Kashfa, ukiingia katika mitandao utaona kashfa wanazotukanwa maduati wa dawa hii. Kwa hiyo maduati waendelee na dawa, wasijali. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambiwa mrongo, kaambiwa ana wazimu, kaambiwa mchawi, ije kwa sisi. Kwa hiyo wanatumia mbinu hizo hawa mahizbi. Masufi pia wanatumia mbinu hizo, lakini mahizbi wamezidi. Mahizbi wamewazidi masufi katika mambo hayo ya kashfa kwa maduati wa haki. Kwa hiyo maduati wanatakiwa wawe na msimamo, wasijali kashfa zao, hazidhuru lolote. Ndivyo walivyokuwa watu wa kijahilia, ndivyo walivyokuwa makafiri. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan, hivyo hivyo kila mtume tumemjalia na adui wake, anamfanyia uadui mtume. Ndivyo walivyokuwa mitume, lakini mitume wakasubiri, wakaendelea na dawa zao. Kwa hivi ndivyotakiwa maduati nao wasubiri, waendelee na dawa. Huyu wa jana, jana ile au leo ulipotuelezea yule leo, ndio hao maadui wa dawa. Hawa ndio maadui wa dawa. Utasemaje wewe, mbona ni hao hao tu, mbona masomo ni hayo hayo tu? Utasemaje maneno hayo? Huu ni uadui, ndio maadui hao wa dawa. Mbona maduati ni hao hao? Njoo tupige bunduki basi tumalizike, uje wewe hapa. Uadui wa dawa, maadui wapo. Watu wanapigwa mapicha, wanatolewa katika mitandao, maduati kusudi tu kashfa kwa maduati. Nyinyi hampigi picha nyinyi, picha zenu basi tutazieneza dunia nzima. Sasa ukishaeneza hiyo picha ndio ataacha udai, ndio ataacha kufanya dawa. Huyu Abul Khattab picha zake ziko katika mitandao sasa hivi, kila anavyojizuia wampiga picha kwa siri alafu wazirusha. Ndio nini sasa? Kwa hiyo maduati wanatakiwa waendelee na dawa, wala wasivunjike moyo, pamoja na kashfa zao mahizbi, wasivunjike moyo, waendelee tu. Mitume walifanyiwa zaidi ya haya, mitume wa Allah, vipenzi vya Allah walifanyiwa zaidi ya haya, wakaendelea na dawa.
Walaqad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila likalimati llah walaqad jaak min nabai lmursalin. Allah subhanahu wa ta'ala anamfanyia taslia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Walikadhibishwa mitume waliokuwa kabla yako, wakaudhiwa, wakasubiri mpaka nusra yetu ikaja. Kwa maduati wasivunjike moyo, waendelee na dawa, wasivunjike moyo. Ndugu zangu, nataka kumalizia. Mimi namalizia kuwashukuru ndugu zetu salafiyun wa hapa Moshi, ambao ilikuwa ni sababu kubwa ya kutukusanya hapa na kupata faida hizi za kielimu, pia na kujuana na wenzetu ndugu zetu salafiyun. Kuna wengine ilikuwa siwajui, nimewajua hapa lillahi alhamdu. Kuna wengine muda mrefu sijaonana nao, nimeonana nao hapa lillahi alhamdu. Kwa hiyo hawa ilikuwa ndiyo sababu ya sisi hapa kuonana na kupeana nasaha na kuelimishana. Hawa watu wa Moshi ndugu zetu hawa ni sababu ya jambo hili. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kile aliyeshiriki katika daura hii kwa njia moja au nyingine, akafanikisha daura hii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amlipe zaidi ya alivyotoa katika mali yake au hali yake au jambo lolote alilojitolea katika daura hii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu na familia zao katika haki, katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na waendeleze jambo hili la dawa, sababu ni jambo kubwa walilolifanya safari hii, ni jambo kubwa. Na ndugu zangu, na ndio maana tumepata faida pia katika daura hii ya kujua maadui wa dawa. Tumepata faida kujua maadui wa dawa. Kumbe kuna maadui wanaojitokeza wakaleta barua namna hii. Tumepata faida hiyo pia katika dawa. Sisi tulikuwa tukidhania dhania, kumbe kuna maadui wa tauhidi hapa katika nchi yetu. Kuna maadui wa tauhid. Masomo ni hayo hayo kila siku, shurutu la ilaha illa Allah, arkan ni hayo hayo. Hii ni kama kusema mbona dawa ya tul anbiya ni hii hii, mitume wote wamekuja kwa dawa hii. Si Allah anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Sasa haya maneno yake ni kama kusema hivi, mbona mitume wote wamekuja na dawa hii, kwa nini sio ingekuja na dawa nyingine? Walikuja na biashara nao wakafundisha uchumi. Kwa hiyo tumepata faida hiyo, kumbe kuna maadui wa dawa. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba kuna maadui, lakini hawatatudhuru lolote. Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi, hawezi wakatudhuru lolote, sababu tuko katika dawa ya haki, tuko katika dawa mubaraka, hawezi kutudhuru lolote. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni washukuru sana ndugu zangu wa Moshi kwa jambo hili kubwa walilosimamia mwaka huu. Ni jambo la kuigwa kwa kweli, ni jambo la kuigwa. Kama nilivyosikia wamealika maduat 40 50, wamealika maduat 50. Hawa ni maduat. Sasa je, hao wasikilizaji ni wangapi? Wamefika 1000. Alhamdulillah. Shaona bwana, alhamdulillah. Kwa ni jambo kubwa walilolifanya, na wasivunjike moyo kwa jambo hili, bali salafiyun wote wa hapa Tanzania wasivunjike moyo kufanya mambo kama haya. Ni mambo adhimu. Twakaa hapa mchana mzima tuko hapa mpaka saa 3 tuko hapa, saa 2:30 tuko hapa. Ni thawabu hizi, na ndugu zetu hawa ni sababu ya kupata thawabu hizi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kheri, awajaze kheri, awafanikishe katika biashara zao. Na pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu mashekhe zetu hawa na maduati hawa.
Mimi pia namuomba Allah aniongezee umri wangu fi taatillah, na nyinyi nyote namuomba Allah subhanahu wa ta'ala nyote pia akupeni umri mrefu katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nauliza, tutumie njia gani sisi wanafunzi na waumini kwa ujumla katika kudumu katika ikhlas na kudumu katika matendo mema kama jambo la kusoma? Hakuna kitu kikubwa kama dua, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara. Dua ni silaha kubwa ya Muislamu. Mara kwa mara tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala athabat katika ikhlas, athabat katika manhaj, athabat katika ibada, athabat katika da'wa. Ya muqallib alqulubi thabbit qalbi ala dinik, ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio katika dua zake kubwa alizokithirisha Mtume kuzisema hizi, akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala athabat. Kwa hiyo jambo kubwa kabisa tulitumie sisi wanafunzi jambo hili la dua, mara kwa mara kumuelekea Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba jambo hili, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tudumu katika ikhlas, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la ilmu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuzidishie ilmu, wa qur rabbi zidni ilma. Jambo la ilmu pia linataka dua. Ikiwa mtume ameambiwa amuombe Mola wake amzidishie ilmu, hiyo sisi. Kwa jambo la dua ni jambo kubwa, tusiwache kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika sala, nje ya sala, ni silaha kubwa ya Muislamu. Naam. Oh, wasema tumebainikiwa kuwa TV Iman, ni maswali ya Abul Fadhl. Tumebainikiwa kuwa TV Iman haifai kusikilizwa. Je, Mahasin TV inafaa kusikilizwa? Sizijui zote hizi, aje nitajibu vipi? Sinasema ni maswali ya Abul Fadhl ya. Sizijui zote hizi. Ni TV za kihizbi hizi. Hizi ni TV za kihizbi, wasikiliza uelimike nini? Inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khuduna dinakum. Elimu hii ni dini bwana. Kwa hiyo angalieni wale ambao mnachukua dini yenu. Kwa hiyo hizi zimeambiwa kwamba ni TV za kihizbia hizi, msizisikilize. Naam, mnazo simu, mna durusi za maduat za mashekhe zipo, sikilizeni. Hakuna haja ya kusikiliza mahizbi hao, watakupotezeni. Mimi nakwambia bwana, kuna bwana anaitwa Yasin Makumba, ni mwalimu wa markazi ya Majengo Arusha. Anasema yeye anafuata manhaj ya salaf as-salih, sio manhaji ya salaf ya kikundi, akikusudia hii manhaj tulionayo mnayolingania nyinyi mashekhe zetu. Allah akuhifadhini na wewe pia. Nini maoni yenu juu ya bwana huyu? Huu ni hizbi, hakuna shaka, hakuna shaka kwamba huyu ni hizbi. Sasa wewe wasema kwamba wewe unafuata manhaji salaf as-salih, sio manhaji hii ya kikundi. Haya. Sasa sisi twafanya manhaji salaf, twafuata na kulingania manhaji ipi? Twalingania manhaji salaf ipi? Si ndio hawa hawa unaodai kwamba wafuata? Au tuambie kwamba sisi tuna kosa gani ambalo ni kinyume cha walivyokwenda hao as-salafu salih? Sisi twafanya jambo gani la kimakosa mpaka ukasema eti mimi nafuata wale salafu saleh, sio manhaji salaf kikundi? Kikundi kipi? Kikundi kipi? Sisi hatuna uhizbia, sisi twapiga vita uhizbia.
Twapiga vita uhizbia. Sasa hicho kikundi ulichokiona hapa ni kipi? Sisi twapiga vita uhizbia, wasema sisi tuna salaf kikundi. Huyu ni hizbi huyu. Kuna ndugu zetu wamefitinika juu ya kauli za huyu bwana. Imefikia kuwaita masalafi wenzao watu wa fitna kwa kule kutahadharisha juu ya hizbia. Haya, huyu bwana yani anakataa kwamba eti sisi twatahadharisha uhizbia, kwa hiyo sisi twafanya fitna. Si unaona kama huu ni hizbi? Si nilisema huu ni hizbi. Je, si mmeona huu shahidi? Asema sisi ni watu wa fitna sababu sisi twahadharisha uhizbia. Unaona eh? Kwa huu ni hizbi huyu, huu ni hizbi. Na haya pia ni maneno ya Barahiani haya, kwamba eti sisi tumeleta fitna kwa sababu tutahadharisha uhizbia. Haya ndio maneno ya Ansaru Sunna wale. Mmenielewa eh? Kwa huu ni hizbi, la shaka fi dhalik. Kwa hiyo msimsikilize huyu,